Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Nimetembea kote sijamuona kama wewe. Wazazi wangu wamekubali ule mwakana wendungu. Wazazi wangu wamekubali ule mwakana wendungu.
50 years.
Nimetembea kote sijamuona kama wewe. Wazazi wangu wamekubali ule mwakana wendungu. Wazazi wangu wamekubali ule mwakana wendungu.
Za heri na ufanisi mwingi kwa King Mumia kutoka kwa ndugu yetu Raila Amolo Odinga na ndugu yetu Uhuru Muigai Kenyatta.
Na tumekuwa wavumilivu sana kwa sababu hii ni siku muhimu zaidi. Hata mimi niko na relative hapa kwa Mumia, munipigie makofi.
Mnazipokea? Mnapokea hizo salamu?
Kwanza kabisa ni kuleta salamu
Hebu wekeni mkono tuone jameni. Za heri. Unajua Raila mwenyewe ni wa ukoo wa Wanga kutoka kwa ndugu yetu Raila Amolo Odinga na ndugu yetu Uhuru Muigai Kenyatta.
na ufanisi mwingi kwa King Mumia Nilikuwa nikidhani alikuwa tu akiongea hiyo kutafuta kura, lakini niligundua na King mwenyewe ameconfirm kwamba yeye Hebu wekeni mkono tuone jameni.
Mnazipokea? Mnapokea hizo salamu? Ni wa rika ya 13 kwa nyumba ya Wanga Kingdom. Kwa hivyo yeye ni mmoja wenu na alikuwa na hamu sana kuhudhuria hafla hii na kumcongratulate ndugu yake His Majesty Peter Nabongo Mumia the second.
Unajua Raila mwenyewe ni wa ukoo wa Wanga. Nilikuwa nikidhani alikuwa tu akiongea hiyo kutafuta kura, lakini niligundua na King mwenyewe ameconfirm kwamba yeye
Ni wa rika ya 13 kwa nyumba ya Wanga Kingdom.
Therefore allow me, Your Majesty, to say one or two things.
Kwa hivyo yeye ni mmoja wenu na alikuwa na hamu sana kuhudhuria hafla hii na kumcongratulate ndugu yake His Majesty Peter Nabongo Mumia the second.
It has been said here that our culture, our heritage is absolutely important. And of course, the story started with the Berlin Conference of 1885. When men and women of a different skin configuration met in Berlin in Germany and decided to divide Africa into German sphere of influence.
Therefore allow me, Your Majesty, to say one or two things. It has been said here that our culture, our heritage is absolutely important.
Kenya started as a British company.
And of course, the story started with the Berlin Conference of 1885, when men and women of a different skin configuration met in Berlin in Germany and decided to divide Africa into German sphere of influence.
British East Africa. And with it came all the confusion A lot of us are Christians. Peter himself is a Christian. And I think there was a bit of confusion about this. And then we were made to discard aspects of our livelihood that are so vital.
Kenya started as a British company, British East Africa. And with it came all the confusion.
Mheshimiwa Salasya,
A lot of us are Christians.
umeulizwa na party leader wako Ndugu Eugene Wamalwa, ulete mswada, And then we were made to discard aspects of our livelihood that are so vital.
Peter himself is a Christian. And I think there was a bit of confusion about this, but this must be time bound. You know, Kenyan political leaders are very good at giving promises and never keeping Now, as we celebrate this 50th anniversary of King
Mheshimiwa Salasya, Peter what we are saying here has to come to fruition as early as possible.
umeulizwa na party leader wako Ndugu Eugene Wamalwa, ulete mswada, but this must be time bound.
Therefore, our brothers from Uganda, give us that draft legislation, get it, Peter, move with it, We have our majority leader, Wandayi, you make sure the matter is processed through the House Business Committee.
You know, Kenyan political leaders are very good at giving promises and never keeping them. Now, as we celebrate this 50th anniversary of King Peter Nabongo Mumia, what we are saying here has to come to fruition as early as possible.
Mheshimiwa Matungulu Mwanamule, you spoke of course, Constitution 2010, which is a very important document from Uganda.
Therefore, our brothers for us is a document that has ushered us to the next level as a nation.
Give us that draft legislation, get it, Peter, move with it We have our majority leader, Wandayi, you make sure the matter is processed through the House Business Committee Mheshimiwa Matungulu, Mwanamule, you spoke of course, Constitution 2010, which is a very important document for us.
And where in its the Constitution so provide where Kenya is a signatory to those international conventions, then that automatically becomes part of our domestic law. So we want to do all that. It's a document that has ushered us to the next level as a nation.
Simultaneously. And so that you now become action-oriented.
And where in its the Constitution so provide where Kenya is a signatory to those international conventions, then that automatically becomes part of our domestic law.
Your party is Democratic Action Party. So we want to see action. Mheshimiwa Eugene, I'm sure will follow you through on this matter. Kwa hivyo mimi nilikuwa nikijiuliza, this is why we must celebrate this kingdom.
So we want to do all that simultaneously. And this is my second time to visit this wonderful place, a part of history, a place of great history.
And so that you now become action-oriented. Your party is Democratic Action Party. So we want to see action.
And it's time for us to do introspection as a country.
Mheshimiwa Eugene, I'm sure will follow you through on these matters.
If this is the only kingdom, mimi nilikuwa nikijiuliza, this is why we must celebrate this kingdom.
Kwa hivyo, we want to be very proud of it. President Yoweri Kaguta Museveni of Uganda has done tremendous.
And this is my second time to visit this wonderful place, recognition, a part of history, a place of great history.
King of Toro and wherever, and they are given legal recognition. Now, watu wa nyumba ya Mulembe, naomba muniangalie.
And it's time for us to do introspection as a country. If this is the only kingdom, we want to be very proud of it.
Mimi nilikuwa pamoja na ndugu zangu ma DVD Musalia Mudavadi.
President Yoweri Kaguta Museveni of Uganda has done tremendous.
Nilikuwa pamoja na ndugu yangu Weta Mani Weta, Baba wa Roma, Tulikuwa tumejiandaa kabisa kuchukua uongozi wa Kenya, lakini nikiangalia nyuma nikaona wamesalimu amri.
King of Toro and wherever, and they are given recognition, legal recognition. Now, watu wa nyumba ya Mulembe, naomba muniangalie.
Wakasalimu.
Mimi nilikuwa pamoja na ndugu zangu Madam County Rep wa Vihiga.
Ma DVD Musalia Mudavadi.
Nilikuwa pamoja na ndugu yangu Weta also put in writing what you have done and give it to the Prime Cabinet Secretary.
I've just told you, make sure you Mani Weta, Baba wa Roma. Tulikuwa tumejiandaa kabisa kuchukua uongozi wa Kenya, lakini nikiangalia nyuma nikaona wamesalimu amri.
Kwamba King Mumia apatiwe security because he's a king. He cannot just live kama Kalonzo.
Wakasalimu.
Unanielewa?
Madam County Rep wa Vihiga, I've just told you, make sure you also put in writing what you have done and give it to the Prime Cabinet Secretary.
Huyu ni mfalme. Wangapi wanasema apatiwe security na asaidiwe na proper lead protocol from the Minister of Foreign Affairs, because Mudavadi ni minister responsible for foreign affairs.
Kwamba King Mumia apatiwe security because he's a king.
Organized. I saw one of your team here is an officer and I was minister in the foreign affairs docket, who was with me in the protocol department.
He cannot just live kama Kalonzo. Unanielewa? Huyu ni mfalme. Wangapi wanasema apatiwe security
We want to see proper protocol arrangements for King Peter na Mbongo Mumia wa pili.
na asaidiwe na proper lead protocol from the Minister of Foreign Affairs, because Mudavadi ni minister responsible for foreign affairs.
And we also want to see some distribution of resources.
Organized. I saw one of your team here is an officer and I was minister in the foreign affairs docket, who was with me in the protocol department.
Huyu ndugu Oparanya amenieleza wakati alikuwa gavana, alikuwa amewapatia sehemu fulani katika Kakamega on Fridays, they would collect some little some collections to keep this going.
We want to see proper protocol arrangements for King Peter na Mbongo Mumia wa pili.
This is not a begging kingdom.
And we also want to see some distribution of resources.
This is the only kingdom we have in this country. And therefore, ule ushuru Oparanya amenieleza wakati alikuwa gavana, alikuwa amewapatia sehemu fulani katika Kakamega on Fridays, they would collect some
Huyu ndugu Kenya Kwanza wanakusanya, serikali ya ushuru na ufisadi. Hiyo ushuru itolewe kule ipatiwe Governor Ferdinand Baraza to make sure this place is modernized and the youth of this country will come and learn their culture.
collections to keep this going. This is not a begging kingdom. This is the only kingdom we have in this country.
And therefore, ule ushuru Kenya Kwanza wanakusanya, serikali ya ushuru na ufisadi.
Naona hayo naongea pengine ni makali, lakini ana umuhimu mkubwa sana. Kwa sababu hatuwezi kuwa na nchi ya ushuru peke yake.
Hiyo ushuru itolewe kule ipatiwe Governor Ferdinand Baraza to make sure this place is modernized and the youth of this country will come and learn their culture.
Mnajivunia kwamba nyinyi ni wakusaji miwa Wairia alisema akisikia Mumias anafikiria sukari. Kwa hivyo hawa jamaa wana utamu kama ule utamu wa Mumias Sugar.
Naona hayo naongea pengine ni makali, lakini ana umuhimu mkubwa sana.
But look at it. One term of cane sugar today
Kwa sababu hatuwezi kuwa na nchi ya ushuru peke yake.
has moved from 6,000 shillings to 5,000 shillings.
Mnajivunia kwamba nyinyi ni wakusaji miwa.
Wairia alisema akisikia Mumias anafikiria sukari.
Wakati ushuru unapanda juu, mapato kutoka na sukari hapa yanaenda chini.
Kwa hivyo hawa jamaa wana utamu kama ule utamu wa Mumias Sugar.
We cannot allow this. Na kwa hivyo sisi tumekuja na ujasiri.
But look at it.
Ni lazima Wakenya tupate roho ya ujasiri kama King Mumia
One term of cane sugar today has moved from 6,000 shillings to 5,000 shillings.
na mimi nitasoma hivi karibuni sasa risala ya kutoka ndugu Raila kuimarisha mambo haya.
Wakati ushuru unapanda juu, mapato kutoka na sukari hapa yanaenda chini.
This is going to be as we celebrate 50 years of this kingdom.
We cannot allow this. We want to see action, we want to see modernization, we want to see ICT, we want to see an address given to the bulge, our youth bulge, as a country.
Na kwa hivyo sisi tumekuja na ujasiri. Ni lazima Wakenya tupate roho ya ujasiri kama King Mumia. Na mimi nitasoma hivi karibuni sasa risala ya kutoka ndugu Raila kuimarisha mambo haya.
Kwa hivyo ushuru hii wanaotoa kule Ruto, wengine waletee Peter hapa. This is going to be as we celebrate 50 years of this kingdom, we want to see action, we want to see modernization, we want to see ICT, we want to see an address given to the bulge, our youth bulge, as a country.
Aimarishe mambo haya ya kitamaduni. Ingawaje mambo ya ushuru huo bado tunayapinga na tutazidi kuyapinga. Na kwa hivyo muwe na ujasiri watu wa Mirembe Nation, Oparanya, Our priority right now is not in terms of who is going to be the next leader of this country.
Kwa hivyo ushuru hii wanaotoa kule Ruto, wengine waletee Peter hapa, aimarishe mambo haya ya kitamaduni.
Our priority should be to unite.
Ingawaje mambo ya ushuru huo bado tunayapinga na tutazidi kuyapinga, na kwa hivyo muwe na ujasiri watu wa Mirembe Nation.
Kwanza sisi wanaazimio, mkiangalia ndugu Oparanya, ndugu Eugene Wamalwa, ndugu Mwangi wa Iria na Raila na Uhuru na wale wengine wote gavana zetu hapa.
Oparanya, our priority right now is not in terms of who is going to be the next leader of this country.
Huo umoja kwanza uwe realistic, na nataka niwahakikishie Azimio itakaa pamoja, because Azimio Walikuwa wengine wakidhani baba akienda AU, chairmanship ya AU Commission, Azimio itasambaratika.
Our priority should be to unite kwanza sisi wanaazimio. Ukiangalia ndugu Oparanya, ndugu Eugene Wamalwa, ndugu Mwangi Iria na Raila na Uhuru na wale wengine wote gavana zetu hapa,
Nasema no, hiyo haitapatikana, haitawezekana.
Huo umoja kwanza uwe realistic, na nataka niwahakikishie Azimio itakaa pamoja.
Na kwa hivyo hapa ni vile sisi tunavyoona maisha, gharama ya maisha imeenda juu zaidi. Na nawapongeza sana maaskofu wa kanisa Katoliki AU chairmanship ya AU Commission, Azimio itasambaratika.
Because walikuwa wengine wakidhani baba akienda ambao wamekuwa na ujasiri, wameenda pale na kumwambia Rais Ruto kwamba wananchi wanalia, wanalia juu ya ushuru.
Nasema no, hiyo haitapatikana, haitawezekana. Na kwa hivyo hapa ni vile sisi tunavyoona maisha, gharama ya maisha imeenda juu zaidi.
Punguza. Kama hapunguzi basi ameelezwa. Kumbukeni one time, a son of this region once called Elijah Mwangale.
Na nawapongeza sana maaskofu wa kanisa Katoliki ambao wamekuwa na ujasiri, wameenda pale na kumwambia Rais Ruto kwamba wananchi wanalia, wanalia juu ya ushuru, punguza.
Unakumbuka wangapi wanakumbuka Elijah Mwangale? Alikuwa ameulizwa na bunge to look at what the circumstances under which JM Kariuki died. Wakaleta report na yeye alisema, akasema fisi aliambiwa hata kama hujasikia nimekuambia.
Kama hapunguzi basi ameelezwa. Kumbukeni one time a son of this region once called Elijah Mwangale.
Hivyo ndivyo watu Makatoliki bishop walieleza utawala ambao tuko nao.
Nakumbuka wangapi wanakumbuka Elijah Mwangale? Alikuwa ameulizwa na bunge to look at what the circumstances under which JM Kariuki died.
Kwa hivyo kwa sasa tunajivunia kwamba Kakamega,
Wakaleta report, na yeye alisema, akasema fisi aliambiwa hata kama hujasikia nimekuambia.
Busia, Vihiga, Bungoma, uwepo wa Azimio ni wazi.
Na sisi kama viongozi wenu Makatoliki bishops walieleza utawala ambao tuko nao kutoka kwa utawala usiofaa.
Hivyo ndivyo watu tutashikamana kabisa ili kuhakikisha kwamba tunakomboa nchi yetu. Kwa hivyo kwa sasa tunajivunia kwamba Kakamega,
Tulikuwa na watu wengi sana King Mumia ambao walikuja ndio wakusalimie.
Busia, Vihiga, Bungoma, uwepo wa Azimio ni wazi.
Mmoja ni yule mzee anaitwa Nyambane, anatoka upande wa Matundura kule Kisii. Na sisi kama viongozi wenu tutashikamana kabisa ili kuhakikisha kwamba tunakomboa nchi yetu kutoka kwa utawala usiofaa.
Wale wengine tuliandamana ambao kuongea jamanini, yule mwana anaitwa Mama Sewing Machine, Deputy Governor wa zamani kule Nyamira.
Tulikuwa na watu wengi sana King Mumia ambao walikuja because we can't come and greet the king in a hurry.
Tumekuja na team na hatuna haraka ndio wakusalimie. Mmoja ni yule mzee anaitwa Nyambane, anatoka upande wa Matundura kule Kisii.
Kwa hivyo tutafutie, if it was not that you had a lot of visitors, we would have welcomed ourselves to learn and to interact with his history.
Wale wengine tuliandamana ambao kuongea jamanini, yule mwana anaitwa Mama Sewing Machine, Deputy Governor wa zamani kule Nyamira.
Hebu fikirieni, mimi nikihesabu naitwa Kalonzo wa Musyoka.
Tumekuja na team na hatuna haraka because we can't come and greet the king in a hurry.
Musyoka wa nani? Wa Mairu. Mairu wa nani? Wa Kamami.
Kwa hivyo tutafutie, if it was not that you had a lot of visitors, we would have welcomed ourselves to learn and to interact with his history.
Ikitoka kwa Kamami ulize nani your other neighbor, Giza. Na sio mimi peke yangu, We owe it to ourselves to come and learn our history and document it.
Hebu fikirieni Mimi nikihesabu naitwa Kalonzo wa Musyoka.
so that we can all be proud of who we are and where you are coming from.
Musyoka wa nani? Wa Mairu.
Nipatie ile barua sasa.
Mairu wa nani? Wa Kamami.
The chief guest ndugu Raila
Ikitoka kwa Kamami ulize nani your other neighbor, Ngiza. Na sio mimi peke yangu. We owe it to ourselves to come and learn our history and document it so that we can all be proud of who we are and where you are coming from.
Mheshimiwa Raila Odinga ameandika risala ifuatayo. Yeye mwenyewe angependa sana kuwa hapa.
Nipatie ile barua sasa. The chief guest ndugu Raila
Dear King Peter Mumia II, on the 50th anniversary of your coronation as King of the Wanga Kingdom, it's a great honor for me to send a message of congratulations to you for the significant milestone you have achieved.
Hebu chukua hivyo. Mheshimiwa Raila Odinga ameandika risala ifuatayo Yeye mwenyewe angependa sana kuwa hapa.
Allow me to pass to you too a message of goodwill and best wishes from our friend my brother, His Excellency President Uhuru Kenyatta of the Wanga Kingdom, it's a great honor for me to send a message of congratulations to you for the significant milestone you have achieved and responsibilities for half a century.
Dear King Peter Mumia II, on the 50th anniversary of your coronation as King who, like myself, appreciates the dignity and decorum with which you have held this hallowed office and conducted its affairs Allow me to pass to you too a message of goodwill and best wishes from our friend, my brother, the diligence and sense of responsibility with which you have navigated the cultures with which you have held this hallowed office and held them together has been a source of all and respect having ascended to the throne at a very tender age.
having ascended to the throne at a very tender age, His Excellency President Uhuru Kenyatta, who, like myself, appreciates the dignity and decorum and traditions of our people and their respect and conducted its affairs and responsibilities for half a century from diverse sections of our society.
The diligence and sense of responsibility and Omo Sese, Omotsese.
Congratulations indeed. As a direct descendant of the Wanga with which you have navigated the cultures and traditions of our people and their respect and held them together has been a source of all and respect from diverse sections of our society.
Omosese. Ndio hiyo. Ndio hiyo. That's where Raila comes from. I remain deeply proud Congratulations indeed.
of the traditions and cultures that you have championed, champion and whose net effect has been to bring the community together.
As a direct descendant of the Wanga and Omo Sese, Omotsese.
Because of the respect you have earned and deserve, every time you have called, we have answered in the affirmative.
Omosese. Ndio hiyo. Ndio hiyo. That's where Raila comes from. I remain deeply proud of the traditions and cultures that you have championed champion and whose net effect has been to bring the community together.
Each time we have convened under your umbrella it has served as a sad reminder of the great traditions and cultures we lost when the white man Docked at our shores.
Because of the respect you have earned and deserve every time you have called, we have answered in the affirmative.
We are ever proud that you have held the kingdom together, and kept the traditions alive despite great difficulties posed by modern lifestyles among other disruptions.
Each time we have convened under your umbrella it has served as a sad reminder of the great traditions and cultures we lost when the white man docked at our shores.
That the Wanga Kingdom still stands strong and remains a magnet for African royal and traditional leaders from various countries and political formations is a testimony that we had a great institution.
We are ever proud that you have held the kingdom together and kept the traditions alive despite great difficulties posed by modern lifestyles among other disruptions.
That we had a great institution here that may have surrendered but was not subdued.
That the Wanga Kingdom still stands strong and remains a magnet for African royal and traditional leaders from various countries and political formations is a testimony that we had a great institution.
And that you have held fort as would have been desired. I believe the ancestors and founders of the kingdom are proud of Over the years, you have played host to politicians, royals, and traditional leaders from across the continent, making your office an intersection at which our past fort
That we had a great institution here that may have surrendered but was not subdued, and that you have held and our present converge, I honor you for playing the role of bringing not just the Luhya nation but also the traditional Africa together.
as would have been desired. I believe the ancestors and founders of the kingdom are proud of you. Over the years, You have played host to politicians, royals, and traditional leaders from across the continent, making your office an intersection at which our past and our present converge.
As a firm believer in African traditions, institutions and cultures, I strongly believe that institutions like the Wanga Kingdom and the office of the Mogo Mumia II deserve the support of the state, the county governments, and individuals so that they continue to play the role of bringing our people together and reminding us of the journey we have traveled.
I honor you for playing the role of bringing not just the Luhya nation, but also the traditional Africa together. As a firm believer in African traditions, institutions and cultures, I strongly believe that institutions like the Wanga Kingdom and the office of the Mogo Mumia II, deserve the support of the state, the county government, and individuals so that they continue to play the role of bringing our people together and reminding us of the journey we have traveled.
As Prime Minister of the Republic of Kenya, between the years 2008 and 2012, I worked closely with the elected leaders of the community, to extend help to your office. It was not enough, but I believe that with the coming of county governments, we should be able to do much more.
As Prime Minister of the Republic of Kenya between the years 2008 2012, I worked closely with the elected leaders of the community to extend help to your office.
to extend support to the kingdom and the King. I believe it is in our interest as a nation that this kingdom and any other similar formations are preserved.
This is a challenge but I believe that with the coming of county government, we should be able to do much more to extend help within my ability to strengthen the kingdom.
It was not enough. We must so accept and rise up to as leaders. Personally, I remain to extend my little support to the kingdom and the king. I believe it is in our interest as a nation that this kingdom and any other similar formations are preserved.
Wishing you many years in service of the Wanga kingdom. Signed, Right Honorable Raila Amolo Odinga, 13th April this year.
This is a challenge we must so accept and rise up to as leaders. Personally, before I present this document to you, Your Majesty, allow me also to reiterate the importance of ending the doctors' strike Mheshimiwa Savula, Deputy Governor, you are to speak.
I remain committed to extend my little help within my ability to strengthen kingdom. Wishing you many years in service of the Wanga Kingdom.
We understand.
Signed, Right Honorable Raila Amolo Odinga.
You understand. But let me tell you,
13th April this year.
some of us have been involved in negotiations for a long time.
Before I present this document, to you, Your Majesty, Allow me also to reiterate the importance of ending the doctors' strike.
You can never, you can never win. by threats. So sit with the doctors and get a solution.
Get a solution.
Mheshimiwa Savula, Deputy Governor, you are to speak.
It is possible to sit and agree.
We understand. You understand.
But we say as Azimio kwamba msipo suluhisha pata suluhu juu ya swala hili na madaktari na mgomo wao, sisi hatutakuwa na budi ila kujitokeza kama wanaazimio na kusema mgomo lazima uishe.
But let me tell you, some of us have been involved in negotiations for a long time. You can never, you can never win by threats. So sit with the doctors and get a solution. Get a solution. It is possible to sit and agree.
Hiyo ingine, Corruption, corruption, fertilizer, kwamba msipo suluhisha pata suluhu juu ya swala hili na madaktari na mgomo wao, sisi hatutakuwa na budi ila kujitokeza kama wanaazimio na kusema mgomo lazima uishe.
But we said as Azimio fake fertilizer, We have asked our members of parliament, to move. Wanyonyi, you're also out there in Nairobi. Move with speed. Don't spare anybody. You know, Kenyans are gifted with one aspect of our lives.
Hiyo ingine, corruption, fertilizer, fake fertilizer, Fake fertilizer.
We forget very, very quickly. Sijui ni kama ile Raila alikuwa anasema ni kama ngiri sisi wengine.
We have asked our members of parliament To move. Mheshimiwa Wanyonyi, you're also out there in Nairobi.
Unamchapa ukifika pale anarudi. Americans one time had to deal with a scandal which was referred to as a Watergate scandal.
Move with speed. Don't spare anybody. Kenyans are gifted with one
After nine months, a whole president called Nixon had to leave office.
one aspect of our lives. We forget very, very quickly. Sijui ni kama ile Raila alikuwa anasema ni kama ngiri sisi wengine.
He had to be impeached. So as we deepen our democratic gains, we must remain very resolute and very bold.
Unamchapa ukifika pale anarudi. Americans one time had to deal with a scandal, which was referred to as a Watergate scandal.
We hate nobody. Absolutely nobody.
After nine months, a whole president called Nixon had to leave office.
We are all, after all, brothers and sisters in this country. But we abhor bad governance. And now it is clear.
He had to be impeached.
this country is being led by cartels.
So as we deepen our democratic gains, after another.
One cartel We must remain very resolute and very bold.
Mungu abariki sana watu wa Ingo, watu wa Mbai ya Mulembe, King Mumia, live long.
We hate nobody. Absolutely nobody. We are all, after all, brothers and sisters in this country.
You're still young.
But we abhor bad governance.
You took over 22, you are now 72 if my calculation is correct.
And now it is clear this country is being led by cartels.
So you are very strong. Na sasa huyu bwana huyu can lead any country.
One cartel after another. Mungu abariki sana watu wa Ingo, watu wa Mbai ya Mulembe, King Mumia, live long.
Maybe we make amendments to our constitution. Kama watu wengine wanashindwa, we give it to the king of Mumias.
You're still young.
We give it to the king.
You took over 22.
It's possible. Any of us can be a leader.
You are now 72 if my calculation is correct.
Kwa hivyo hatutabishana juu ya maneno hayo. Kwa hivyo barua ndio hii.
So you're very strong.
Na sasa huyu bwana huyu can lead any country.
Huyu ndugu Raila na ndugu Uhuru Kenyatta wamenituma na zawadi maalum ambayo nitamkabidhi King Peter Mumia, Peter Nabongo Mumia the second.
Maybe we make amendments to our constitution. Kama watu wengine wanashindwa, we give it to the king of Mumias. We give it to the king. It's possible. Any of us can be a leader.
Even the award was given by Uhuru Kenyatta, head of state commendation.
Kwa hivyo hatutabishana juu ya maneno hayo.
Mi naona ni pungufu kidogo.
Kwa hivyo barua ndio hii. Huyu ndugu Raila na ndugu Uhuru Kenyatta wamenituma na zawadi maalum ambayo nitamkabidhi King Peter Mumia, Peter Nabongo Mumia the second.
I think it should be given the highest award in the land. Not just head of state. A lot of people come head of state commendation. Hiyo mimi naona haitoshi. As we celebrate 50 years, move this part as part of what you're going to be moving, Peter Salasya, that is given proper national recognition.
Even the award was given by Uhuru Kenyatta, head of state commendation. Mimi naona ni pungufu kidogo.
But Uhuru Kenyatta alijaribu, tunampongeza.
I think it should be given the highest award in the land.
Asante.
Not just head of state. A lot of people come head of state commendation. Hiyo mimi naona haitoshi. As we celebrate 50 years,